22 ya mwezi wa Agosti 2024, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, lakini masjala kuu ilikuwa imeita shauri ambalo la kikatiba lilikuwa limefunguliwa na Watanzania watatu, Bob Chacha Wangwe na wenzake dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini ikiwa na lengo la kuomba ruhusa ili waweze kuleta maombi ya kupinga Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuwa washiriki au wanaoongoza mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo shauri hilo lilikuwa limeitwa leo mbele ya Mheshimiwa Jaji Ndyasobera, na kulikuwa kuna hoja kadhaa ambazo zilibishaniwa na zikatolewa uamuzi na mahakama. Hoja kubwa ilikuwa ni kwamba wajibu maombi ambao ni mwanasheria mkuu wa serikali na wenzake walikuwa wanaomba siku 8 kuweza kujibu kuleta kiapo kinzani, lakini sisi ambao tuwawakilisha wateja wetu Bob Chacha Wangwe na wenzake tuliona hizo siku 8 ni nyingi sana na zina lengo la kuchelewesha haki, kwa sababu kwenye hatua hii ya kuomba ruhusa kwa maana ya livu haihitajiki hata hicho kiapo kinzani. Kwa tukaona tukaiomba mahakama kama itapendezwa itoe siku chache iwezekanavyo ili kuweza kufanya tu zoezi hili au maombi haya yaweze kusikilizwa kwa wakati na kutolewa uamuzi na hatua zingine ziweze kufuatwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji baada ya kusikiliza pande zote mbili ametoa uamuzi kwamba wajibu maombi wanatakiwa walete kiapo chao kinzani sio zaidi ya tarehe 28 ya mwezi wa Agosti, mwezi Agosti, ili tuje hapa kusikilizwa sasa tuone kama maombi yetu ya ruhusa yana mashiko au hayana. Kwa hiyo tutakutana hapa tarehe 28 mwezi Agosti 2024 kwa ajili ya kusikiliza. Kwa hiyo hao kwa kifupi ndio yaliyojiri mahakamani leo.
Kwa majina naitwa Bob Wangwe, ni mmoja kati ya watu ambao wameleta shauri hili mahakamani. Kwa lugha rahisi kabisa ambayo hata mtu ambaye hajawahi kusikia neno sheria ataelewa, ni kwamba tumekuja mahakamani kwa sababu sheria ya Tume ya Uchaguzi kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza sehemu C kimetoa majukumu kwa tume kusimamia pia uchaguzi wa serikali za mitaa. Ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 sehemu E imetoa jukumu kwa Tume ya Uchaguzi kutekeleza majukumu yoyote yale itakayopewa katika sheria iliyotungwa na Bunge. Bunge limetunga sheria hivi karibuni na limetoa mamlaka hayo kwa Tume ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulitarajia kwamba kutokana na maelekezo yale ya sheria, Bunge lingeweza kutunga sheria nyingine ili kutoa utaratibu wa namna ambavyo uchaguzi utasimamiwa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Badala yake, serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI wameenda wamejitungia vikanuni na wamejipa mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ukija katika mifumo ya kawaida tu, hata mifumo ya kisheria, katika kanuni za haki, huwezi kuamua jambo wakati wewe ukiwa na maslahi na jambo hilo. Kuna kanuni kwa lugha ya Kilatini inasema nemo judex in causa sua. Hauwezi kuwa mwamuzi wa jambo lako wewe mwenyewe. TAMISEMI inaongozwa na waziri ambaye ana maslahi na uchaguzi huu. TAMISEMI iko chini ya rais ambaye naye ana maslahi ya moja kwa moja. Ndio maana tulipambana na tunaendelea kupambana kupata tume huru ya uchaguzi. Pamoja na mabadiliko kidogo ambayo tumeyapata, tulitarajia tume huru ingeweza kusimamia au tume tulionayo ingeweza kusimamia uchaguzi huu. Kwa hiyo hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kupoka mamlaka ya tume. TAMISEMI imepoka mamlaka ya tume katika kusimamia uchaguzi. Tunafahamu moja kati ya maadui ambao Rais Nyerere alitueleza ni pamoja na ujinga, maadui wa nchi hii. Lakini sio ujinga wa namna hii kwamba TAMISEMI inaweza ikatupa uchaguzi ambao ni huru na haki. Kwa hiyo Mchengerwa atafute majukumu mengine ya kufanya. Wizara ya TAMISEMI ambao sasa hivi wanazunguka huko kuandaa uchaguzi, hawataandaa uchaguzi huu kwa sababu sisi tumekuja mahakamani kama sehemu ya utaratibu.
Lakini kila kitu kiko wazi kwamba hawana mamlaka ya kisheria, na hata katika misingi ya haki tu ya kawaida hawana uwezo wa kusimamia uchaguzi huu. Kwa hiyo tunaamini hata mahakama hii itaweza kutoa haki na itawazuia wasio wasimamizi uchaguzi huu, na badala yake tutapata chombo ambacho kitasimamia uchaguzi ambapo sheria imeelekeza wazi kwamba ni tume. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ninashukuru sana.
Waandishi wa habari, sisi ni raia watatu wa Tanzania. Kwa kuzingatia mamlaka yetu ya raia ambayo kwenye katiba, lakini vile vile kwa kutambua kwamba raia ndio msingi wa taifa lolote, maamuzi yote yanayofanyika yatakuwa yafuate matakwa ya raia. Ndio tumefungua maombi hapa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kuiomba mahakama kubatilisha au kuzuia Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kutoshiriki katika kuandaa na kusimamia uchaguzi wa serikali za vijiji, kamati za mitaa pamoja na wenye viti wa vitongoji. Hoja zetu ni za msingi, zinazingatia katiba, zinazingatia sheria, na mwenzangu ambaye atakujalia ataeleza masuala ya sheria, lakini kimsingi ambacho sisi tunataka kuzungumza hapa, hasa lengo langu nataka kuzungumza hapa ni kwamba tunahitaji raia wote wa Tanzania wajue kwamba swala la uchaguzi ni mamlaka yao, sio mamlaka ya serikali, sio ya viongozi, sio ya vyama vya siasa, sio ya mtu yote yule. Kwa hiyo nafasi ya raia kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa unyoofu na unakuwa huru na wa haki ni wao kuchukua hatua. Kwa hiyo tulichokiona hapa ni kwamba kwanza TAMISEMI wana maslahi binafsi katika uchaguzi huu. Ndio viongozi wako madarakani, wanatafuta nafasi ya kuendelea kuchaguliwa. Na sisi raia tunahitaji mazingira ambayo kila anayegombea mazingira yanakuwa ni sawa kwa kila mmoja. Kwa hiyo tukimaliza swala hili baadaye sasa inatakiwa mamlaka sasa ambayo inajitegemea. Tunaamini kwamba pengine kwa mujibu wa sheria ambayo itazungumza mwenzangu, tutatarajia kupata mamlaka ambayo sio serikali yenyewe inasimamia uchaguzi huu, ili uweze kuonekana na raia waweze kupata nafasi ya kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao wanaweza wakawajibisha. Wale ambao wanatafuta mazingira ya kujichagua wenyewe hawawezi kuwajibika kwa wananchi. Tunaamini kwamba hiyo sio sahihi, na ndio maana tumefungua kesi, na kama anavyozungumza, kesi hii hatujafungua sisi watatu kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya raia wote wa Tanzania, wananchi vijijini, vikundi vya wavuvi, wakulima, wafanyakazi na asasi nyingine mbalimbali za watu na watu ambao wana asasi zozote, wahakikishe kwamba chaguzi kuanzia sasa hivi na tunakoelekea, Tanzania iingie katika hatua mpya ambapo maamuzi ya kuchagua viongozi yawe yanasimamiwa na kutekelezwa na raia kupitia mamlaka ambayo haionekani kwamba ina upendeleo upande wote. Kwa hiyo ndio sababu tufungua kesi, lakini vile vile ningependa wananchi waendelee kufuatilia kesi wahakikishe kwamba mwisho wake haki inapatikana. Asanteni sana.
Naitwa Ananilea Nkya na ni mmoja wa wananchi ambao wamefungua shauri hili hapa Mahakama Kuu kuhusiana na kutaka kwamba TAMISEMI wasisimamie uchaguzi wa serikali za vitongoji, vijiji na mitaa. Na kitu kikubwa ambacho kimetupa hiyo mamlaka ya kuja mahakamani ni ibara ya 8 ya katiba kifungu cha kwanza A, na nitakisoma kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya serikali, na serikali inapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Sasa nachotaka kusema ni kwamba shauri hili ni muhimu sana kwa sababu swala la uongozi na uongozi bora katika ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji, ngazi za serikali za mitaa ni muhimu sana, kwa sababu kama kauli ya wananchi kupitia sanduku huru la kura alitakuwa na chombo kilicho huru kinachosimamia haki, ambao hawana kitu ambacho na wenyewe wanahusika, tunasema conflict of interest, si ndio? Kama akupata watu wana hiyo au chombo cha namna hiyo kusimama, ina maana serikali za viongozi wa vitongoji, Viongozi wa vijiji, viongozi wa serikali za mitaa watakaochaguliwa katika uchaguzi huo hawatakuwa ni viongozi bora. Uchaguzi unaweza kufanywa mambo ya hovyo, wakapatikana watu ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Na sisi ambao ni wadau wa maendeleo tunasema viongozi bora ndio chachu namba moja au rasilimali namba moja ya maendeleo ya taifa letu. Na kwa hiyo hatuwezi kuendelea kukaa kimya wakati tunaona kwamba ile rasilimali namba moja haichakatwi vizuri kwa chombo ambacho ni huru, wapatikane hao viongozi walio bora. Viongozi walio bora katika nchi yetu sasa hivi ukiangalia Tanzania, nchi yetu imepata uhuru zaidi ya miaka 60 iliyopita, lakini nchi hii bado ina matatizo makubwa yanayokumba wananchi katika ngazi ya vitongoji, ngazi za serikali ya mitaa, ngazi ya vijiji. Matatizo hayo ni pamoja na kukosekana kwa maji safi na salama, ambacho ni kitu muhimu kwa binadamu. Leo hii kuna vijiji vingi havina maji safi na salama, lakini nchi hii imeongozwa, tumeendelea kufanya chaguzi kila baada ya miaka 5 kuanzia miaka hiyo 60 iliyopita. Inakuwaje vijiji vyetu havina maji safi na salama, havina umeme, havina barabara, huduma za afya ni duni, zimejengwa pengine katika vijiji vingine, baadhi ya vijiji kumejengwa zahanati au vituo vya afya havina dawa, lakini watu wanakufa, wajawazito wanakufa. Halafu unakuwa na viongozi, kunakuwa na vitu vya ajabu, tunapata viongozi wa ajabu hata kwenye vijiji unakuta kwamba viongozi, mwananchi akihitaji hata huduma ya kupigiwa muhuri barua tu akatafute kitambulisho cha NIDA, unakuta kuna vijiji, mimi nimepita vijiji mbalimbali, anadaiwa pesa 10,000, 15,000 ndo apewe muhuri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wananchi hatujaamua kusimama na kutambua kwamba katiba yetu hii ibara ya 8 kifungu cha kwanza A ndio kinatupa sisi mamlaka kuhakikisha kwamba tunadai uchaguzi wetu wa viongozi ili tupate viongozi bora ufanyiwe na usimamiwe na chombo ambacho ni huru. Na ndio sababu tunatokeza sasa, tunasema jambo hili la kuchukulia uchaguzi kama mazoea ni kuendelea kupoteza kodi za wananchi, kwa sababu uchaguzi unatumia fedha za wananchi ambazo ni kodi ya wananchi. Kwa hiyo hatuwezi kuachia wanasiasa wachache ambao wako madarakani ndio wanaenda kusema wanasimamia uchaguzi. Wewe unagombea uchaguzi, kwa mfano ni waziri, uko kwenye chama fulani cha siasa, wewe unagombea nafasi au chama chako kinagombea nafasi, utakuwaje huru kwenda kusimamia uchaguzi utoke huru? Hebu wananchi tujiulize. Kwa mfano mimi ninagombea uchaguzi, niwe ninagombea nafasi au chama changu kinagombea, kama nina chama cha siasa mimi, lakini sina chama chochote, nawezaje kwenda kusimamia huo uchaguzi huo huru kama na mimi mwenyewe ninagombea niende nikawe refa? Haiwezekani. Na hicho ndio tunachosema hapa kwamba refa wa uchaguzi ni lazima kiwe ni chombo huru ambacho hakihusiki, sio vyama vya siasa, sio watu wenye vyama vya siasa, ni watu ambao wanafanya kazi, wamefanya kazi hiyo kama utaalamu, wamepitishwa katika mchakato wa kuwa huru na haki kwa kusimamia kwamba vyama vyote wanaogombea wanapata uhuru, wanashinda kwa haki, na ndio wanaokuwa viongozi. Wale ambao wana sera ambazo wananchi wamewachagua kwa sanduku huru la kura, sio kura za kupigwa labda kabla ya uchaguzi au za kuiba vipi au za kutumia polisi kwenda kupiga mateke maamuzi ya wananchi. Tunataka kuanzia sasa wananchi wawe na mamlaka na nchi yao, waamue nani awaongoze ili waweze kupata maendeleo. Hatuwezi kuendelea kutangazwa kwamba ni nchi maskini duniani wakati nchi yetu ina watu wamesoma, vijana kibao wamesoma, wakati nchi yetu ina rasilimali, wakati nchi yetu ina kila kitu, lakini kwa sababu hatujali uchaguzi, sisi wananchi kusimamia uchaguzi, kuhakikisha kwamba unakuwa huru na wa haki, kupata viongozi bora. Ndio sababu sisi tulioamua kuja mahakamani, tumekuja kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunasema wananchi wa Tanzania, anzeni kuamka sasa. Kila mmoja asimame kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inapata viongozi bora kupitia uchaguzi huru wa haki. Tusikubali uchaguzi ukasimamiwa na watu ambao na wenyewe vyama vyao vinagombea. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.